My people, ni aje, mambo vipi? Karibu sana kwenye media yako pendwa AGREY Media ili uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania, ikiwa ni burudani pande zima za siasa, lakini pia upande wa kabumbu ama soka. Basi sisi hapa tunapita nazo kama kodi namba moja ya kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu AGREY Media ambao umeketi kuweza kusubiri habari gani ambayo inaweza kurushwa katika siku ya leo. On to the next one. Na tua pale pale WCB, mjengo mkubwa kabisa, kiwanda cha burudani na muziki kiendeshwa chini ya management kali kweli kweli, mkurugenzi wake akiwa Diamond Platnumz, lakini pia unakutana na Sallam SK, Babu Tale, lakini pia Saidi Fella ambao wote wanawezesha WCB kuweza kukua siku baada ya siku. Basi kuna story kubwa ambayo ilizuka wiki chache zilizopita, ilikuwa inamuhusu Mbosso Khan Mshedede, huenda anaweza ka sign out katika lebo ya WCB. Basi hapo jana naona mkurugenzi wa WCB Diamond Platnumz ameweza kutusanua bwana, wameshamalizana na Mbosso, ameshaisha. Kwa hiyo yale mambo yalikuwa yanaendelea yapuuzwe, kwa sababu kila kitu kimeshakuwa sawa hivi sasa kuhusu Mbosso Khan pamoja na WCB. Kwa hiyo mambo makubwa sana yanakuja. Je, wanataka kupata story kubwa sana kuhusiana na issue kama hii? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya Simba Dangote kuweza kuweka mambo sawa bin sawia. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube kwa pendo ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari ambayo inaruka hapa AGREY Media. On to the next one. Natua kwenye story na Mbosso Khan Mshedede ambaye ipo chini ya lebo ya WCB, ambapo hapo siku chache zilizopita basi kupitia kwenye mtandao wa Instagram page ya Baba Levo iliweza kutangaza kuwa bwana Mbosso Khan ameweza kuondoka kuweza kujiunga na maisha mapya, huku akiondoka patupu, yani bila deni lolote. Na Baba Levo hapo juzi tena aisema bwana Mbosso Khan alikuwa anatakiwa kulipa bilioni 1, lakini WCB wameweza kumwacha bila kede, bila hiana yoyote. Lakini jana bwana kupitia official page ya Diamond Platnumz, mkurugenzi wa WCB basi na yeye ameweza kufunguka rasmi kuhusiana na tuhuma za Mbosso Khan kuhusiana na kuondoka na lebo ya WCB. Kwa hiyo story inasema vipi bwana? Anakuambia tumekuwa na mazungumzo na mazuri na Mbosso namna kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Unaweza kuona Simba la Masimba Diamond Platnumz basi ameweza kutujuza kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa maana kubwa sana basi Mbosso Khan basi bado yupo kwenye chini ya lebo ya WCB, kwa sababu inasemekana mkataba wake uliweza kumalizika. Basi kama taarifa ameweza kutoa Simba Dangote Diamond Platnumz kuhusiana na mambo mengine yaliyokuwa yanazungumzwa yapuuzwe mpaka wao watapotoa tamko rasmi kuhusiana na taarifa ambazo ilikuwa inasumbua vichwa katika mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo ukiangalia hata pale kwenye page ya Instagram ya Mbosso Khan basi ile kwenye bio yake ile ni akiwa chini ya WCB bado ipo. Kwa hiyo mambo mazuri bado yapo kwenye lebo ya WCB na Mbosso Khan bado yupo sana WCB kama Simba la Masimba Dangote, mkurugenzi mwenyewe wa WCB Diamond Platnumz ameweza kutusanua kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee kuwasikiliza wao bwana wanasema nini, tuachane na maneno ya Baba Levo ambaye Baba Levo bwana yupo karibu sana na WCB kwa muda mrefu, lakini amekuwa akitujuza bwana taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika sehemu kama hiyo. Lakini nikwambie kitu kimoja bwana, Baba Levo sometimes huwa anazingua kweli kweli, anakurupuka sana kutoa taarifa zake kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa wasanii wale ambao hawapo nao karibu, hususan wale wakubwa. Ukiongelea mtu kama Zuchu, lakini pia Diamond pamoja na wasanii wengine wakubwa wakubwa, huwa anakurupuka kweli kweli, kama rafiki yake yule Mwijaku. Mwijaku naye bwana na mambo yake mengi kweli kweli ambayo tunayo. Sema mambo yakikaa sawa hivi na yeye tutaruka naye kama vile yani, kwa sababu Baba Levo na yeye ameshakurupuka, cha kumkuta kimemkuta. Kwa hiyo ana namna ya kuweza kujishusha, na yeye mwenyewe ameweza kusema bwana kama mambo ambayo niliongea kipindi kile naomba yapuuzwe, nilikuwa nimeelewa.
Kwa hiyo unaweza kuona Baba Levo bwana ni mtu mmoja hovyo sana yani. Anaweza kukupa story ambayo sio ya uhakika, lakini atakufanyia iwe ya uhakika na ili watu wapate habari waendelee kuuza. Lakini kuhusiana na story ya Mbosso Khan, basi Mondi ameweza kuimaliza rasmi bwana, wao wameshamalizana na Mbosso Khan, kila kitu kimeshakuwa sawa na kuweza kumsimamia, mambo yameshakuwa sawa. Kwa hiyo tofauti yote ikitokea, basi wasikilize kati ya Mbosso Khan, Diamond Platnumz au lebo ya WCB, nini ambacho watazungumza kuhusiana na tamko kama hilo. Usisahau kusubscribe kila kuna comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata habari yako ambayo inaruka hapa kutoka Aggrey Media. Mimi nilikuwa na hayo tu katika siku ya leo, tukutane wakati mwingine. Bye bye.